Vijana wetu wa kike, vijana wetu wa kike, nisikizeni vizuri, kokote mliko kwa manyumbani, nisikizeni vizuri, nisikizeni vizuri. Tulisema hivi ndio vikao, na kama wewe kijana wa kike ama wa kiume, usikize hili, usiipite hii. Hii video nataka iende watu wengi sana, hii post iende watu wengi sana, we like na pia uishare kwa watu wengi. Nyinyi wasichana wetu, mnatuangusha sisi kama wazazi wenu, mnatuangusha kabisa, hivi kwamba inabidi sasa tuwashauri. Kijana kama amekuja anakutaka, amekusimamisha, anakuita, anakuambia mimi nataka hivi na hivi, basi wewe inakuwaje mtu umekutana naye siku moja, alafu hiyo siku moja namba ushampa, ushaanza kumwambia shida zako, mara mtoto hana pampers, mara nyumbani hakuna dawa ya umbu, mara hatuna pesa ya kwenda kusaga. Unajiangusha hapo, unajitoa max kabisa. Huyu mtu, huyu kijana, huyu mwanaume anakuelewa, kumbe huyu ni mtu wa shida namna hii, huyu ni mtu wa shida namna hii. Basi anakuwekea mtego, anakuja na kununulia zile vitu, analala na wewe, anakagua nyama yako, alafu anaachana na wewe sababu wewe ni mtu wa shida. Basi hiyo kulala na wewe pengine kukutumia, pengine umepata mimba, sasa utakuwa mgeni wa nani? Tujiweke tuwe sawa, jiweke na akili kuwe sawa. Mtu akukujia hata kama umezalia kwenu, hata kama mko na shida 200 huko kwenu, umsimamishe, hata wewe umsimamishe damu, mwambie ni sawa, unanipenda, unanipenda, uko na mpango gani kunihusu mimi? Unanipenda, hakuna shida. Watu wanafaa wapendane kulingana na Biblia, watu wanafaa wapendane, lakini unanipangia nini? Ni nini umenipangia mimi? Nataka kujua manifesto yako kuhusu life yangu mimi na wewe, unielezee saa hii, ndio tukianza kupendana tuwe tuko na standing orders. Huyo kijana unamuuliza vitu kama hiyo, umesimama naye, ume mdomo hivi na hivi, unamwambia okay, sasa mimi niko na mipango ya maisha yangu yenye nimejipangia maisha yangu. Wewe msichana ndio unaongea sasa, mimi niko na mpango hii, umweleze mpango tu moja mbili tatu, nataka ninunue kaploti nijenge kwangu nipate hivi. Umwambie tu hata vitu zingine, hata kama ziko, mwambie mimi sasa hata niko na kiasi fulani cha pesa ambazo niko na kama 100,000, nataka niongeze kidogo, nitafute shamba yangu ninunue. Hapo utakuwa ushamtoa timing, na kama ni mtu wa kukupenda kweli, itabidi awajibike. Mwambie tu unanipenda, ndio sawa sawa, mimi sikatai kabisa, lakini mimi niko na wenyewe, nilizaliwa na nikalelewa, twende kwetu nyumbani ukaambia wazazi, baba na mama. Hiyo unamwambia mapema kabisa kabla hujamwachia nyama. Lakini wewe leo leo umepewa namba ya simu, umepeana namba ya simu, umeanza kutoa shida zako, haya pesa imetolewa hapo 1,000, umeenda nyama yako imekaguliwa na umerushwa. Hiyo ni makosa sana wasichana wetu. Ni tukae chonjo, tukae kama sisi, tusikue rahisi vile hata sababu ya pesa. Pesa sio mapenzi, na pesa ukweli haiwezi kafanya upendo udumu. Kwa nini wale wako na pesa wanaachwa na mabibi zao? Pesa haiwezi kafanya hivyo, mpaka kuwe na upendo, na upendo wa dhati unaonekana tangu mwanzo mwanzo. Huyu mtu ni hatua gani amechukua kukuhusu? Ameenda kwa wazazi wako, ni hatua gani ingine amechukua? Ama anapapatika tu apate hiyo nyama tu peke yake. Angalia mtu, mpime akili vizuri, mpime akili vizuri, usije baadaye ukaja kujilaumu.